Katika familia kunakuwa na migogoro, vitu mbalimbali ambavyo ni vidogo sana, havistahili kukaa nje, kwa sababu unaenda kumwambia mtu anakulipa, anakusaidia nini?
We.
Kwa nini familia yako izungumze kwa watu ili iwe nini? Kwa sababu kila mtu katika jamii akitaka azungumzie familia yake, kuna maisha gani asili ambayo Mungu ametupa? Kuna dhambi asili ambayo unaifanya wewe na mwingine, Mwenyezi Mungu anaisamehe kwa sababu mmefanya watu wawili au umefanya wewe peke yako, unasamehewa. Ukimshirikisha mwingine tayari na wewe pia msamaha wako umeisha, unarudi kule kule kwenye kupata dhambi. Ndugu yako kwa nini usimuheshimu? Kama na madhaifu mkayatatua ndani, kwa nini ulete nje? Kwa nini ulete nje? Na hasa hasa kama unapojua kwamba haya madhaifu anayafanya sio kwa mapenzi yake, kuna sababu tu. Hiyo sababu ndio wewe ya kukufanya uhangaike nyuma ya panzia, kwa sababu unaposema hadharani unamzidishia kwanza ndugu yako maadui,
We.
kwa sababu wanajua kwamba hapa njia ya kupita kumbe rahisi.
Kwa hiyo kumbe ukiweka wazi mambo ya ndugu yako ama madhaifu ya ndugu yako, ina maana kwamba unamuongezea maadui juu yake.
Kuna maadui na kuna wewe kuwa adui yake, sawa? Na kuna kupoteza watu, wewe huyo huyo kupoteza watu, kwa sababu inategemea na lile jambo unavyoliwakilisha. Umeshanielewa sijui vizuri? Yaani inaweza kuwa maadui hawana njia ya kupita, lakini udhaifu wako wewe kwa kuongea zile siri za familia yako ndio unamfanya mtu mwingine taratibu anakuja sasa. Yaani ndugu yangu kafanikiwa, asaidii ndugu, asaidii jamaa, nikamtoe kwenye mtandao, namwambia nani?
Ili watu wafahamu kwamba
Ili nini? Wakishafahamu wananipa nini wale? Ndio utasema kwamba wakishafahamu ndugu yangu ndo atanisaidia mimi au atasaidia jamii. Sio kweli. Katika kila ukoo na kila familia kuna mambo mengi.
Ati?
Kila mtu angekuwa anayachukua yale mambo ya familia yake anayaweka kwenye mitandao, hii dunia isingekalika, kwa sababu kuna watu wangekatana mapanga. Haijalishi ndugu yako ni mtu maarufu au sio maarufu, kwa sababu mara nyingi watu maarufu tunaposhirikisha familia zetu ndo kunatokea baadhi ya watu wa namna hiyo, ambaye hata yeye ni ndugu yako lakini anatamani kukudhalilisha. Sasa mambo yenu ya kwenu mnayamaliza wenyewe huku nyumbani, unayabeba unaenda unayashirikisha. Unataka msaada wa nani sasa? Yaani unayeenda kumpa kusaidia nini? Unaenda kumpa habari zako, habari za familia yako.
Mtu ambaye anatafuta kiki anaweza kaongea mpaka machozi yakatoka.
Sasa mjomba, sisi hapa tunaigiza, tunalia. Kwani umesikia mimi kule nacheza kama Munira, mimi Munira. Mimi naitwa Wastara Juma Isa. Nacheza kama Munira, nalia na kuuliza. Wahindi hawa kila siku wanatuliza. Unaangalia movie unalia mwanzo mpaka mwisho. Unafikiri yeye anacheza anajiita Raji, Raji yule. Ana jina lake lingine lakini anacheza character ya Raji. Kwa hiyo mtu kwanza akitaka kumzalilisha mwenzie huwa anajipanga, anapanga script yake.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo? Nadhani uko fresh au sio? Aliyoko mbele yako ni dada yetu Wastara. Leo nimekuja hapa ofisini kwake tuzungumze kidogo. Hii ni baada ya mji kuchangamka bwana. Tumeona mji umechangamka kweli kweli. Watu wanazungumza bwana huko mambo ya kifamilia sijui na nini bwana, huyu anatembelea ndinga milioni 100 lakini mama yake akienda sehemu akiombewa kuna vitu vinalipuka sijui na nini. Huyo ni Beatrice Mwaipaja ambaye alizungumza kuhusu Martha Mwaipaja, lakini pia tuliona kuna binti anaitwa Sister Joan, naye ndo aliamua kufunguka kila kitu baada ya Beatrice Mwaipaja kuzungumza hayo mambo. Sasa nimekuja hapa nizungumze na dadangu Wastara, kuna vitu ambavyo atazungumza, unakwenda kumsikia hapa. Dadangu Wastara, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mimi niko fresh nakuona.
Nipo bwana.
Hongera sana, nakuona umefungua ofisi mpya.
Ya, tunapambana, unajua tena.
Okay.
Ya, tunapambana, tuna familia zetu zinatushika mikono. Nimekaa muda mrefu, karibu miaka 3, sijafanya kazi yoyote. Muda mwingi nilikuwa naumwa.
Okay.
Na bado pamoja na kuumwa na kuibiwa, na bado kuna watu hapo wanakuambia kuugua uongo, kujua uongo. Lakini hawajui kwamba kila mtu anatamani kuishi maisha fulani mazuri, afurahi, apate anachokitaka. Hakuna binadamu yeyote anayependa kuomba, sikwambie.
Kuomba mtu kama mimi mwenye kazi yangu, mwenye jina langu, nikaombe, najisikia uchungu, yani moyo unavuja damu.
Unapoona labda ndugu yako amefanikiwa lakini hasaidii labda familia, je, kuna haja ya kwenda kwenye mitandao ili kuzungumza ama kutoa ushuhuda?
Ili nini? Yaani ndugu yangu kafanikiwa, asaidii ndugu, asaidii jamaa, nikamtoe kwenye mtandao, namwambia nani?
Ili watu wafahamu kwamba
Ili nini? Wakishafahamu wananipa nini wale? Ndio utasema kwamba wakishafahamu ndugu yangu ndo atanisaidia mimi au atasaidia jamii? Sio kweli. Katika kila ukoo na kila familia kuna mambo mengi.
Ati?
Kila mtu angekuwa anayachukua yale mambo ya familia yake anayaweka kwenye mitandao, hii dunia isingekalika, kwa sababu kuna watu wangekatana mapanga. Haijalishi ndugu yako ni mtu maarufu au sio maarufu, kwa sababu mara nyingi watu maarufu tunaposhirikisha familia zetu ndo kunatokea baadhi ya watu wa namna hiyo, ambaye hata yeye ni ndugu yako lakini anatamani kukudhalilisha. Unaelewa? Anatamani kukudhalilisha. Sasa ushanidhalilisha mimi ndugu yangu, sidhaliliki mimi tu. Nadhalilika mimi na wewe. Alafu vile vile unapotaka kufanya jambo la kumdhalilisha ndugu yako, jiulize kuna faida gani utakayoipata.
Ukishazungumza hilo jambo.
Ukishazungumza kuna faida gani utaipata? Ina maana wewe huna faida. Cha kwanza utajiwekea maadui. Watu wote wanaompenda ndugu yako watakuwa maadui yako. Cha pili, unaweza usiaminiwe kwa chochote unachoweza kusema. Cha tatu, kati ya wale watu ambao wewe wamegeuka maadui zako, pengine ndio kulikuwa kuna watu wa kukusaidia wewe, lakini mdomo wako na kihelehele chako hujui kufunga mdomo kumekuponza. Ushanielewa vizuri? Cha nne, ndugu yako tayari umeweka ufa kwenye moyo wake.
Ukishazungumza mambo yake means kwamba umeweka ufa,
kwa sababu unayapresent, yani unayaweka vipi kwenye jamii. Umeshanielewa sijui vizuri? Unayatangaza vipi mambo yangu? Kile ndio kitakachoniumiza. Umeelewa? Ukiyatangaza ili nionekane mbaya kwenye macho ya watu, utaniumiza.
Ukweli unauma eh?
Nikisema ukitaka nionekane mbaya mbele za macho ya watu utaniumiza. Unaelewa mbaya? Sawa eh? Mtu hapa aje anite ndugu yangu aje aseme Wastara mwizi tu, kama wanavyofanyaga baadhi ya watu wengine. Sawa eh? Aumu hana tatizo. Ndugu yangu sasa asimame, ambaye pengine anajua fika situation ambayo unapitia, asimame aseme hivyo. Yule mtu wa nje haniumizi kama nitakavyoumia na yule ndugu yangu, na nitaweka ufa kwenye moyo wangu, kwa sababu yeye ananijua zaidi na yeye ni rahisi kuaminiwa. Kwa hiyo yeye anaweza kanichafua, uchafu wake ukawa umening'ang'ania kuliko uchafu wengine, watu wengine wote. Umeelewa? Siwezi kufurahi, lazima moyo wangu utaweka ufa. Na sio kwamba kusema eti ukweli unauma. Mtu anapotaka kuzungumza huwa hazungumzagi vyote vya ukweli, anasherehesha jambo, anataka ili jambo lionekane, yani lishikwe na watu. Kwa hiyo ili lishikwe lazima aongeze uongo. Mwingine anaongeza muongo, mwingine machozi, mwingine mpaka viapo na ushahidi wa upuuzi, uongo na kweli, ili mradi tu kwamba shida ya jambo lake lile limefikia jamii yote anayoitaka.
Lakini unaweza kuambia watu kuhusu namna labda ndugu zako walivyo, sasa namna ulivyowaambia watu mpaka inafika muda wale wasikilizaji wa hayo mambo yako wanaanza kumwaga machozi, wanalia, wanaumia namna ulichozungumza jinsi kinavyokuwa kinaumiza.
Kuna maisha yanayohusu familia yangu tu, ukoo wangu. Wewe mwandishi hayakuhusu, wewe mshabiki wangu hayakuhusu, mimi kama msanii hayanihusu hayo maisha. Tumeelewa? Na baki kama familia, mama wa mtu, mdogo wa mtu, mtoto wa mtu, ndivyo ninavyokuwa huku ambako hakuhusiani tena matakataka mengine. Kwa hiyo nitasimama pale pale kama familia yangu sheria yake haitaki neno lolote litoke nje, sitalitoa kwa sababu hakuna kitakachofanyika zaidi ya kuchafua ukoo mzima. Katika familia kunakuwa na migogoro, vitu mbalimbali ambavyo ni vidogo sana, havistahili kukaa nje. Kwa sababu unaenda kumwambia mtu anakulipa, anakusaidia nini? Kwa nini familia yako izungumze kwa watu? Ili iwe nini? Kwa sababu kila mtu katika jamii akitaka azungumzie familia yake, kuna maisha gani asili ambayo Mungu ametupa?
Kuna dhambi asili ambayo unaifanya wewe na mwingine, Mwenyezi Mungu anaisamehe kwa sababu mmefanya watu wawili au umefanya wewe peke yako. Unasamehewa. Ukimshirikisha mwingine tayari na wewe pia msamaha wako umeisha. Unarudi kule kule kwenye kupata dhambi. Sasa mambo yenu ya kwenu mnayamaliza wenyewe huku nyumbani. Unayabeba, unaenda unayashirikisha. Unataka msaada wa nani sasa? Yaani unayeenda kumpa kusaidie nini? Unaenda kumpa habari zako, habari za familia yako.
Lakini wanasema kwamba siku zote ushuhuda hutolewa kwenye halaiki ya watu, yani kwenye watu wengi.
Kuna ushuhuda wa kuumiza ambao ulishajaribu kupita njia zote, wa kukuumiza wewe unayesema.
Ushuhuda.
Ushanielewa? Yaani kwamba nilishajaribu kutoa ushuhuda kwenye familia yangu. Nilishawahi kuongea na muhusika, nishawahi kuongea na wazazi, nishazungumza kwamba hichi kitu hakinipendezi, kimefanyika hivi. Nimejaribu kutafuta njia za nyuma ya panzia zote. Imeshindikana. Si unaelewa? Imeshindikana. Kwa hiyo naliangalia kwanza ili nikiliweka linapokelewa vipi?
Nikiliweka kwenye umati.
Linapokelewa vipi hili jambo? Au ili nikiliweka lina faida gani? Yani hao watu wengine kujua ni faida gani ambayo unaipata. Kwa hiyo kama halina faida na umeshawahi kuongea na watu na wakakupa suluhisho, alafu mwisho wa siku unataka kwenda kuliweka kwenye jamii, ina maana wewe mwenyewe unatafuta kiki, wewe mwenyewe una chuki binafsi na familia yako.
Mtu ambaye anatafuta kiki anaweza kaongea mpaka machozi yakatoka.
Sasa mjomba, sisi hapa tunaigiza, tunalia. Kwa nini umesikia mimi kule nacheza kama Munira? Mimi Munira, mimi naitwa Wastara Juma Isa. Nacheza kama Munira, nalia na kuliza. Wahindi hawa kila siku wanatuliza. Unaangalia movie unalia mwanzo mpaka mwisho. Unafikiri yeye anacheza na jita Raji, Raji yule. Ana jina lake lingine lakini anacheza character ya Raji. Kwa hiyo mtu kwanza akitaka kumzalilisha mwenzie huwa anajipanga, anapanga script yake. Hii script yangu nataka niwabebe watu kwa ajili ya kitu gani? Ili niwabebe nitalia. Ushanielewa? Kunawezekana kuna situation zinazofanana na hizo zinatokea.
Situation.
Lakini hamjazifanyia suluhisho. Huku nyuma panzia hamjazifanyia suluhisho. Ushanielewa? Na kwa nini usimuheshimu ndugu yako, haijalishi ni mdogo au mkubwa? Kwa nini usimuheshimu ndugu yako? Unajua ndugu yako kwa nini usimuheshimu? Kama na madhaifu mkayatatua ndani, kwa nini ulete nje? Kwa nini ulete nje? Na hasa hasa kama unapojua kwamba haya madhaifu anayafanya sio kwa mapenzi yake, kuna sababu tu. Hiyo sababu ndio wewe ya kukufanya uhangaike nyuma ya panzia, kwa sababu unaposema hadharani unamzidishia kwanza ndugu yako maadui. Kwa sababu wanajua kwamba hapa njia ya kupita kumbe rahisi.
Kwa hiyo kumbe ukiweka wazi mambo ya ndugu yako ama madhaifu ya ndugu yako, ina maana kwamba unamuongezea maadui juu yake.
Kuna maadui na kuna wewe kuwa adui yake, sawa? Na kuna kupoteza watu, wewe huyo huyo kupoteza watu, kwa sababu inategemea na lile jambo unavyoliwakilisha. Umeshanielewa sijui vizuri? Yaani inaweza kuwa maadui hawana njia ya kupita, lakini udhaifu wako wewe kwa kuongea zile siri za familia yako ndio unamfanya mtu mwingine taratibu anakuja sasa.
Kwanza nadhani umeona ujumbe ambao aliuandika Wolper.
Nimeuona.
Ulionaje na uligundua nini?
Unajua kuna watu wengine wanashindwa kuvumilia. Hawezi kuvumilia japo mwenyewe kasema natamani nisiwe mlupukaji. Lakini mimi nasema ameongea kitu ambacho yeye moyo wake umejisikia kuongea.
Wolper.
Ameongea vile amejisikia kuongea. Kwa nini amezungumza? Ni kweli ukikaa ukitulia, kwa sisi hapa tunaoigiza, kaa ukitulia kuna kitu unakiona hakiko sawa kwa yule nani Elizabeth huyo Mwaipaja.
Huyo Beatrice.
Ukikaa ukimwangalia unajua nini kuna vitu haviko sawa. Ni mtu ambaye analazimisha kutengeneza stori yake yeye mwenyewe. Ushanielewa? Analazimisha kuwachota watu wanaowahitaji. Nilisema yani sijui nisemeje, mashabiki. Anajilazimisha kuwachota mashabiki watakaomfagilia yeye, umeelewa, na wale mashabiki wa ndugu yake. Sijui umeelewa vizuri. Na ndio maana Wolper akasema kama kuna kitu tunafichwa. Unanielewa? Labda kuna jambo lingine. Lakini kwa haya ambayo yule dada ameyaongea hakuna hata moja linaufaa. Wala linaweza likamfurahisha mtu yoyote mwenye akili zake timamu. Umeelewa? Hayo ni matatizo ujue. Hayo ni matatizo. Kama una uhakika kwamba ndugu yako amebadilika hivi, Na kwa sababu fulani, basi hilo ni tatizo. Wewe unachotakiwa ni kupigana na ndugu yako ili tatizo liishe. Nyuma ya kabati huko, sio mbele, kila mtu aone. Huko nyuma ndio ukapambane ndugu yako asimame. Kwa maana ukimsema we muongo unafurahia vile alivyo. Ushanielewa? Linakufurahisha. Lakini kama alikufurahishi, onyesha basi alikufurahishi huku mpaka ndugu yako aone kweli ndugu yangu mimi ananipambania. Umeelewa? Ndugu yangu ananipambania. Yaani kama sijamshukuru sina shukrani. Lakini ndugu yangu ananipambania kwenye TV. Kama sema wewe hamhudumii mama. Afu utakuta mwingine pengine maskini ya Mungu ana jukumu la kumpa mama yake hela kula kila siku. Na pengine na yeye anapitia wakati mgumu wa kutokupata na hela. Unajua hilo gari pengine kalikopa.
Hiyo gari ya milioni 100.
Kama kakopa au mtu katokea tu kampa zawadi. Inatokea watu wapo wa namna hiyo.
Anatembelea gari ya milioni 100.
Ndiyo, yeye anajua alilipataje. Yeye anajua. Pengine alipofika pale, wewe ni ndugu yake lakini hujui nani kamfikisha pale. Nitaacha kumsaidia mtu ambaye aliniongezea mtaji. Mtu ambaye alinipeleka studio nikarekodi, alinilipia laki 500. Leo kaja na shida, nitaacha kumsaidia? Wakati najiona nimesimama lakini kuna nguvu yake. Kwa hiyo utakuta watu wanaowasaidia pengine wazazi wao walimbeba yeye mpaka akafika pale. Kwa hiyo siwezi eti kuacha kumsaidia kwa sababu wewe ndugu yangu utajisikia vibaya. Wakati huyu mtu mimi alinipeleka studio nikarekodi. Huyu mtu alinichangia hela ya kushuti video yangu. Huyu mtu alinipa ushauri na alikuwa na mimi kwenye kipindi ambacho nilikuwa napitia kipindi kigumu. Maneno tu, mtu akipoteza muda wake kukupa maneno kila siku, maneno ya faraja, ya kukutia moyo, basi uwe una haki ya kumpa chochote kama moyo wako mzuri, kwa sababu pale peke yake amekupa kitu. Naona kuna watu wamekata tamaa lakini wanasimama tena kwa sababu ya maneno tu. Unaelewa? Kwa maneno tu ya faraja, ya kukutia nguvu, ya kukufanya yani ujione wewe ni mtu zaidi ya watu. Kwa hiyo anaweza akaja mtu wa kukupa faraja, mtu baki kabisa. Lakini kutokana na situation unaopitia na maneno aliyokupa yakakuamsha pale ulipo, huwezi kumsahau yule mtu hata siku moja. Unaelewa? Ndio kesho na kesho kutwa anarudi na shida, unamsaidia. Ila mwenye roho mbaya sasa, kama ndugu yako ana roho mbaya, akiona yule unamsaidia atasema umemsaidia mtu baki, kwa sababu historia yenu haijui. Unaelewa? Pangine ndugu yangu, wewe una uwezo wa kubebelea kitu cha milioni 1, milioni 2. Lakini anayekuja kuniomba msaada hajiwezi hata kwa 50,000. Na mimi 50,000 laki ninayo kwa msaidia, kwa nini simsaidie? Lakini kwa sababu unakuta ndugu ndio hivyo, anataka yeye awe wa kwanza kusaidiwa, kupewa kila kitu. Kwa hiyo anavyoona vitu haviendi sawa, na roho yake ndogo, ana roho ndogo sana.
Sawa. Lakini mpaka sasa hivi hatujaona muhusika aliyezungumziwa. Yaani muhusika aliyezungumziwa hajazungumza chochote mpaka sasa hivi. Unadhani kuna picha gani inajengeka hapo?
Kafanya vizuri. Vizuri sana. Ningemuona ningemnunulia na soda na box la biskuti.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.